Nyie kama mmependana nyie, muoe, kama mmependana nyie muoe. Hamna shida. Wewe muoe tu, hamna shida.
Kwa sababu umenihakikishia nitakwenda kumuoa. Na kuanzia sasa hivi naanza zile taratibu zenyewe kabisa za ndoa. Ah, bwana yule mtoto hatari. Kama kazi anafanya, kila kitu anafanya. Mimi ni nani ambaye nisiweze kumuoa? Na wanaume tunapenda vitu kama vile pale. Kwa hiyo bro, bless sana.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nashukuru sana. Basi hamna shida ndugu yangu, sisi tutawasiliana.
Au sio? Haina noma, au sio?
Haya poa eh.
Poa poa.
Sasa naomba nisikilize mke wangu. Yaani hapa unavyoniona nimetoka kupata bonge la dili. Kuna mtu amejichanganya huko. Anahitaji mfanyakazi. Na ana pesa kinoma yani. Sasa nikakaa nikafikiria, nikaona hapa ni namna pekee ya sisi kubadilisha maisha yetu ni wewe kwenda kufanya kazi pale. Niamini mimi, lazima tu tutapata pesa za kutosha. Au unaonaje hiyo?
Mume wangu, lakini una uhakika na hiyo kazi?
Yule ni mshua, yule pesa anazo. Niamini mimi. Mimi siwezi nikaacha shughuli zangu nikaja kuchukua wewe nikakupeleka pale kwenda kufanya kazi ambayo haina pesa ya kutosha.
Mimi sina kipingamizi na wewe mume wangu. Ila tu hilo jambo liwe la uhakika. Sio naondoka na kuacha nyumbani mume wangu naenda kula afu mambo yenyewe hayaeleweki, naenda kupoteza muda.
Mimi nina uhakika yule mtu pesa anazo, yaani kuhusu pesa usijali. Lakini sasa hakikisha hajui kama mimi na wewe tuna mahusiano. Hakikisha hii inakuwa ni siri yangu mimi na wewe tu. Hakuna mtu yoyote anatakiwa kujua kinachoendelea pale. Nikifika pale wewe unijui na mimi sikujui. Kila mtu anafanya maisha yake. Kesho asubuhi mimi nitatangulia na wewe utakuja kama mgeni. Sawa?
Sawa mume wangu.
Nisikilize Kiduchu, naona hii kazi inaelekea kukushinda, na kwa kuwa naenda kukushinda, mimi nimeona nikusaidie. Unavyoniona hapa, nimetoka kwa mganga kuchukua dawa ya mapenzi. Hii dawa yule bwana ukimwekea kwenye chakula au kinywaji, shoga, unakuwa umembeba kwa kila kitu. Anakuwa anakusikiliza, yani anakuwa anakupenda, yani utopata shida kuhangaika kama unavyohangaika sasa hivi. Shoga yangu, ukishindwa na hili nitakuona ajabu sana. Nimeshakutafunia bado kumeza tu hapo.
Shoga yangu. Kama shoga kweli nimepata. Yaani nakuahidi sitokuangusha, nitafanya kama vile ulivyoniambia. Yaani kwa hili namaliza kila kitu.
Aya, sawa. Bye, wahi kazini.
Madam, unakumbuka nilikwambia kuhusu Chibu? Basi nimekaa nimefikiria, nikaona bora niende kwa mganga. Na kwa mganga nimeenda kupewa dawa ya mapenzi. Hiyo dawa nimeambiwa niweke kwenye kinywaji au kwenye chakula. Sasa kama unavyojua waganga wa siku hizi ni waongo. Nikatafuta nani nimjaribishie ili nijue kabisa hii dawa kama inafanya kazi. Nikaona ni wewe na bosi. Kwa hiyo nikawatengenezea ili nione dawa inafanya kazi. Mkipendana sana mtajua ile dawa ni ya ukweli. Mkipendana kawaida basi nitajua mimi mganga yule ni mwongo.
Kwa hiyo usiniambie jana ulituwekea dawa kwenye chakula.
Nimewajaribishia nyinyi ili nione kama dawa inafanya kazi.
Hebu subiri kwanza. Sasa kwa nini wakati unafanya hivyo hujanishirikisha?
Sasa nikushirikishe, si ndio hivi nakushirikisha tayari jamani.
Ulipaswa unishirikishe kabla hujafanya hicho kitu ili tujadiliane tujue tunafanya nini.
Na hujapenda shoga yangu, basi sikuelewi.
Mimi sina hata cha kuongea naye tena.
Haya, wewe mimi niingie zangu ndani.
Kazini.
Yeah.
Cha kwanza usichelewe kurudi.
Ndio.
Si unajua siwezi kukaa mbali na wewe muda mrefu.
Nalitambua hilo.
Alafu baby, inabidi upitie kwenye maduka ya kuangalia mavazi yangu ya harusi. Pia umpange mtu wa ukumbi mapema. Kila kitu inabidi kikae sawa kwa wakati. Muda utusubiri.
Usijali, sawa. Hilo ni jukumu langu na nimejipa hilo jukumu mwenyewe. Nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Umeona, kuhusu sijui maandalizi hayo, kamati hizo, kila kitu. Ila tu nakuomba wewe jukumu moja tu. Uhakikishe kila rafiki yako, kila aliyekuwa rafiki yako, ndugu yako, mtu wa karibu anahudhuria kwenye harusi.
Hiyo kazi ndogo sana. Yaani mimi tena naolewa. Kila mtu atajua, wala usijali.
Hapo ndipo unaponianzia wewe mwanamke. Da, basi mimi niondoke basi.
Takie kazi njema mume wangu.
Asante. Ndugu yangu Chibu, kwanza kabisa leo nimekuja kukuambia kwa njia ya mdomo, kisha kadi zitafuata. Kiukweli nimedhamiria kumuoa yule binti kama ambavyo nilikuwa nakwambia toka awali, kwa sababu wewe ni muhimu sana kwangu. Wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, ningependa uwepo katika sherehe ya harusi. Yaani natamani sana uwepo na sitarajii kama utakosa. Na kuhakikisha kwamba nipo serious na hili jambo, kamati zote ziko tayari. Sijui kamati ya vinywaji, mziki, kila kitu vipo tayari. Kinachofuata ni kufunga ndoa tu. Na kubwa kuliko yaani hapa kaka, sitaki nifunge ndoa kimaskini kama nilivyo mimi. Nataka nifunge ndoa kitajiri. Kila mtu ajue kama Mkude anaoa. Mkude anavuta jiko. Kwa hiyo kaka, ningependa uwepo sana.
Mimi ndugu yangu nashukuru sana kwa mwaliko wako. Na kwa sababu ndoa ni jambo la heri, mimi nani bwana nipinge? Lazima niwepo. Yaani siku hiyo nitahakikisha nafanya mambo yangu yote, lakini siku ya ndoa yako lazima mimi niwepo. Kwa hiyo katika hilo wala hata usijali, kuwa na amani kabisa.
Sawa. Na hapa kaka, usichojua, sitaki uchangie chochote. Bwana, wewe ni ndugu yangu, njoo kama ulivyo. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Basi hamna shida kaka.
Haina noma.
Haya, poa poa basi.
Haya, haina noma.
Naomba nisikize kwa makini sana. Mimi ndio niliyepanga mchezo mzima hapa ndani, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na tukakubaliana kabisa kwamba utakuja hapa kuja kufanya kazi ili mradi tupate pesa. Na tukakubaliana kabisa kwamba hii itabaki kwa siri yangu mimi na wewe tu. Sasa mbona kama unaenda kinyume na makubaliano yetu? Si ndio tulikubaliana ukija huku uanzishe mahusiano mengine tena, sio tena kuja kufanya kazi. Eh? Au mimi ndo sijaelewa?
Lakini mume wangu, haina maana kwamba mimi ndo nimetaka hilo jambo. Yaani sielewi kabisa. Najikuta tu nampenda yule mkaka. Yaani sijui hata nini kinanikuta.
Alafu bila hata uoga tunajikuta tunampenda ule mkaka. Hivyo una akili wewe? Eh? Mimi nilikutuma uje hapa kufanya kazi ili tupate pesa na sio kuanzisha mahusiano mengine. Sasa ndo nini hiki? Naomba unisikilize. Fanya kile unachokiweza wewe, asikuoe. Yaani sitaki kuiona hii ndoa hapa. Naondoka. Nikirudi hapa.
Mkude. Mkude. Bwana Mkude. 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 Muna. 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 Sikiliza, hamna haja ya kufika huko mpenzi wangu. Wewe unajua kabisa mimi na wewe tumetoka mbali sana. Sasa tunakuja kugombana huku kweli? Eh? Nisamee mimi basi, mimi ndo nimekosea. Nisamee mimi. Muna. Muna.